Kwingineko, shirika la Smile Train ambalo linatoa matibabu ya kurekebisha mdomo, hii ni katika kaunti ya Kusini katika eneo la jangwa la Sahara, linashirikiana na chuo cha wataalam wa upasuaji wa Afrika Mashariki katika eneo la COSECSA katika kuwekeza kwenye elimu ya mafunzo ya wataalam 112 wa upasuaji wa kurekebisha viungo vya mwili. Ushirikiano huo unadhamiriwa kupunguza pengo la watu bilioni 5 ambao hawawezi kupokea huduma za salama na za gharama nafuu za upasuaji.
Shirika la Smile Train Kenya limeendelea kufadhili mipango ya mafunzo ya chuo cha mafunzo ya upasuaji cha COSECSA kwa miaka 5 iliyopita. Uwekezaji huu ni sehemu ya juhudi za shirika hilo za kuimarisha elimu na mafunzo ya huduma za upasuaji wa kurekebisha midomo yenye kasoro, na mikakati hii inajiri wakati kuna ongezeko la hitaji la wataalam waliofuzu katika mataifa ya mapato ya chini na kadri. Kulingana na tume ya Lancet mwaka wa 2015 kuhusu huduma za upasuaji duniani, huduma milioni 143 zaidi za upasuaji zinahitajika katika mataifa yenye mapato ya chini na kadri kila mwaka ili kuokoa maisha na kuzuia ulemavu, kwani inakisia kwamba kila mwaka watu milioni 81 hutumia kiasi kikubwa cha fedha kupokea huduma za upasuaji. Godfrey Muguti, rais wa chuo cha COSECSA, alieleza kurithishwa na ushirikiano huo, akisema shirika la Smile Kenya linazingatia kuwapa ujuzi wataalamu wa upasuaji katika kanda hii, kwani janga la COVID-19 limebainisha haja iliyoko ya kuimarisha huduma kama zile za upasuaji. Nikiripotia Kurunzi Mashinani, naitwa Wamboyo.